Kiasi gani kushuhudia goli dakika za jioni wakati ambapo wapinzani wanarudi?
Ndio mpira, kwa sababu hata tukiangalia Mazembe nao wamefungwa goli la pili dakika za 90. Kwa hiyo mpira unahitaji concentration dakika zote 90 na zile za nyongeza. Ni makosa ambayo yanatokea, lakini ni matokeo ambayo tunayachukua, na naamini mwalimu atarudi kufanyia kazi kiwanjani na timu yake ili tujipange hayaendelee, hatimaye kuweza kuchukua pointi pale tunapokwenda kucheza mashindano haya.
Asilimia zaidi ya 100 michezo ya ugenini kupata alama tatu ni ngumu kuliko michezo ya ndani.
Michezo kupata alama tatu ugenini sio jambo la ndio ya Tanzania zoea inakuwa ni katika kwa kupambana dakika zote 90 na zilizoongezwa kuweza kuhakikisha hatupotezi ndani ya uwanja huo.
ARAFAT, zungumza na wananchi wanaokutazama sasa, kisha kile ambacho unacho wewe moyoni mwako, kwa nikimaanisha matumaini na kwao pia bado yanabakia.
La kwanza ni washukuru wananchi waliokuwepo Dar es Salaam kwa kuweza kufika kwa wingi leo katika kiwanja cha Kaunda kushuhudia mchezo huu ambao kwa mara ya pili mfululizo tumeweza kuonesha kwa kutumia screen hii kubwa chini ya udhamini wa wadhamini wetu katika mashindano haya ya kimataifa haya. Wamefika kwa wingi, wameishangilia timu yao kwa dakika zote 90 na kila aliyeweza kusoma dua na sala alihakikisha anasoma kwa ajili ya kuhakikisha tunapata matokeo haya. Lakini niwaambie tu safari inaendelea. Tarehe 8 tunakuja kucheza kwa uwanja wa Mkapa na hawa hawa Real Bamako. Tufike kwa wingi kama tulivyofika siku ya TP Mazembe. Najua itakuwa ni katikati ya wiki, lakini tujitahidi tuweze kufika kwa wingi, tuujaze uwanja na pasi na shaka, pasi na hofu, kwa timu yao hii, kwa uwezo wa wachezaji wetu, kwa utaalamu na uwezo wa benchi letu la ufundi, lakini kwa mipango ambayo sisi viongozi wao tumejipanga, tutasonga mbele, matokeo tutayapata katika uwanja wa Mkapa. Wafike kwa wingi.
Mayele wamefanya jambo kubwa sana, imewatetemesha wananchi wa Mali na kuwapa furaha kubwa mashabiki wa Young African waliokuja hapa. Tunakuwa proud kiasi gani kuwa na wachezaji kama hawa? Tumeona sababu ambayo amefanya Nabi ya kumtoa baada ya kuumia Aucho na kuingia Aziz Ki, pia amefanya wonders, ametulia na utulivu mkubwa. Nyinyi viongozi mnakuwa proud kiasi gani na wachezaji?
Sio tu yele, mimi nawasifu na kuwapongeza wachezaji wetu wote walioshiriki leo katika mchezo huu, waliokuwepo uwanjani, waliocheza, waliokuwepo bench. Uliona kila mmoja alikuwa anahakikisha kuwahamasisha wenzake kwamba matokeo yanapatikana. Kwa hiyo unaona ni psychologically timu iko tayari, wachezaji wameelewa majukumu yao ambayo wanatakiwa kufanya, lakini ni usajili ambao tuliufanya kuhakikisha tunasajili wachezaji ambao wana uwezo, wachezaji ambao wanaweza kutupatia matokeo, lakini wachezaji ambao wana uzoefu katika ngazi mbalimbali za kimataifa. Ndio maana tunaona matunda katika matokeo ambayo tunayapata.
Yes, Vice, tunafahamu kwamba mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo unaokumbwa na hisia nyingi sana. Pengine kwa matokeo haya ya sare ugenini yanaongeza presha ama kupunguza presha kwa uongozi kuelekea kwenye timu?
No, sisi regardless ya matokeo ya nyumbani ya ugenini, kila mechi ambayo tunakuwa nayo mbele yetu tunaipa uzito sawa kuhakikisha tunaondoka na ushindi. Kwa hiyo ya Mali ameshamaliza. Tulipotoka Tunisia niliwaambia wanayanga kwamba wasiwe na wasiwasi, tunakuja kuanza nyumbani na Mazembe, na kilichotokea walikiona. Leo vile vile niwahakikishie kwamba ya Mali amemaliza, sasa tunayo ya Dar es Salaam pale uwanja wa kwa Mkapa. Wasiwe na hofu, wawe na amani, tutapata matokeo mazuri uwanja wa nyumbani.
Asante.
Asanteni sana.